Mbu kasoro mabawa, usiokuwa na haya, mshenzi. Mume wangu mtarajiwa, mchumba utakuwa wewe. Hivi wewe unamshobokea Mwarabu, unamjua vizuri? Eti unamjua? Kwa taarifa yako labda nikwambie kitu. Watoto wa siku hizi mnakurupuka, mkikutana na watu mtandaoni, fyoko fyoko fyoko, nataka kuolewa, nataka nini, nataka nini. Shida za nyumbani kwenu nataka uzimalizie kwa Mwarabu. Unamjua vizuri huyo Mwarabu? Magonjwa ya zinaa unajua wewe? Huyo Mwarabu ana historia ya kuumwa magonjwa ya zinaa. Kwanza tukianza kwenye familia yao. Wale familia yao ukiolewa, kitu cha kwanza lazima ugeuzwe msukule. Upo? Usiku wewe utakuwa na kufufua makaburi wewe. Hivi ulishawahi kusikia kuna mtu anaenda kwa mganga, mganga anamwambia nataka zindiko au kizimba, nataka kizimba cha mafuta ya binadamu, nataka mfupa wa mwehu, nataka ngozi ya mtu alokuwa maarufu alokufa, nataka nani vifaa vya siri vya kaburi la nani, yani vifaa vya siri vya maiti ya mtoto mdogo. Ulishawahi kusikia kwa mganga? Sasa familia yao au kina Mwarabu wana kilinge. Hivi unafikiri mganga mpaka anakuambia nataka kizimba cha mafuta ya binadamu, unajua anatoa wapi? Sasa wewe utakuwa msukule, picha linaanza ukiolewa kwenye ile familia, unakuwa unatumwa wewe makaburini. Utakuwa unaenda kufufua makaburi mama. Siku wakisema wanataka kizimba cha maiti, wanataka sijui manyonyo ya mwanamke aliozaa watoto mapacha, utakuwa unaenda wewe makaburini kufufua. Hilo la kwanza. Pili, yule kaka ashawahi kuumwa magonjwa yote. Yule ashawahi kuumwa UTI madoadoa, UTI madoadoa unaijua wewe? Yaani ukikutana naye wewe ushatembea naye hujatembea naye? Hujampa bado wewe. Ukimwi unaujua wewe? Ukimwi wa pense unaujua? Yaani wewe utaumwa ukimwi ambao ukimwi wako hata ukinywa dawa hazisikii. Kuna ule ukimwi ambao ukikutana na watu lazima uambukize. Shoga yangu wewe utakonda, wewe utabaki kama mbu sijui wapi. Yule alishaumwa gono yule. Anaumwa gono yule. Anaumwa kasende yule mpaka nani haya mambo ya nini haya? Sijui nini fangasi yule anayo. Kuna ugonjwa unaitwa nani PID anao.
Wewe Mwarabu nani yake?
Mie. Hey! Naitwa Semeni mweneti zangu hizi tatu. Mwanamke ninayemiliki kilo 150. Juu kilo 50 kuanzia chini kushuka chini na kilo 100. Alafu na kilo 10 za ziada. Mtoto ambaye nifanana na baba yangu, sura ya mjomba. Sauti ya baba upo. Alafu nina shepu ya mama. Na nywele za shangazi. Mwenye macho ya Kichina, sina baya.
Basi sikiza. Ngoja nikusindikize unakwenda.
Afu nimekumbuka hivi pale tulivyokaa pale Mwarabu alikuwa anakuambia nini sijui usiniambie kuhusu habari ya mzazi mwenzie sijui nini hebu nihadisie kidogo basi.
Achana na habari hiyo, usije ukataka kuvuruga harusi hapa, sawa bwana. Mimi mpango wangu nimekuambia hapa unaruka ruka. Dunking dunking no position. Alafu sasa hivi unataka kunirudisha kwenye mada zingine. Wewe unaenda wapi nikusindikize?
Sawa nisindikize lakini tukubaliane hapa hapa kabla hujanisindikiza. Kama unanisindikiza nisindikize. Lakini habari ya kuniambia huu tumbo wako ulikuwa unaelezea hapa mimi sitaki.
Siongei tena. Nikiongea bahati mbaya, siongei tena.
Sio bahati mbaya, yani niambie siongei tena.
Siongei tena. Sawa sawa.
Mwanangu Husna. Jamani. Haujambo mwanangu. Naona ndo warejea kutoka shule. Ehe. Hujambo? Hapo na hata hauongei kitu. Umekuwa bubu wewe. Husna naongea na wewe. Au tena ndo semeni tena kashamtia ububu mimi mwanangu wa pekee huyu. Hebu niambie mama, leo mmesoma nini shule?
Baba, yaani mama hapa kaja nakwambia kanigombeza, kanitukana kwa makosa ambayo hata mimi siyajui.
Niye ndiye ajua hayo.
Alafu baba, ukishaoa tuame twende kwa mama mdogo Mturuki Marekani.
Marekani tena jamani.
Ndio.
Babako mdogo alikwambia aishi Marekani eh?
Ndio kaniambia.
Sawa, hamna shida mwanangu. Hilo swala litapita. Mimi hapa kwanza nikwambie kitu mwanangu. Waona mamako hapa kaja kukusumbua tena? Yes, ndo alikuja hapa kutelekeza.
Ndio.
Mimi nilipiga simu hata kule mkiwepo kule nyumbani kwenu mwakaa kule mwaishi, mimi mliona hata simu yangu ingekuhitaji huko.
Hapana.
Lakini kaja akakuletea fujo mwenyewe. Sasa mwanangu usijali. Harusi iko pale pale.
Nakuletea mama yako yule cheupe yule, hata mwakaribia na umri wa kucheza hapa, naweza nikarudi hapa nikakuta mwacheza mdako na mama yako yule. Sawa mwanangu?
Mimi ni mzazi mwenzie, na sio mzazi mwenzio tu. Mimi Mwarabu alinioa. Nikaona kitu gani, shida gani, nipate shida kwa ajili ya mwanaume. Ndipo nilipoenda kumchukua mtoto wake nikambwaga yule mtoto mwenyewe, ikifika usiku anaota makucha. Na historia ya kwa ukizaa naye lazima mtoto wako awe zombi. Sasa wewe jichanganye hiyo kopa yako ipeleke kule uone kitachokukuta. Mtoto mzuri nakuonea huruma wewe. Umeenda kupiga picha za filter eh. Unajua umepata bwana? Nakuonya. Sitaki uolewe na mzazi mwenzangu, sitaki. Koma, shika adabu yako. Mwarabu ni wa kwangu mimi. Kasha nipotezea maisha, kasha nigeuza zombi sana. Hapa nipo na makofi kila kona kwa ajili yake. Mimi nimekaa muda wote namsubiri yeye. Naamini ipo siku mzazi mwenzangu moyo wake ataamua nifikirie mimi. Turudiane tuone. Mwenzio namsubiri siku zote. Hebu niambie maji yangu ya jioni. Jua lishazama. Nani ananitaka? Kuna mwanamke kuna mwanaume anataka mwanamke ambaye alishazaa. Nipo namsubiri Mwarabu. Nimekubali kuwa msukule, kuwa zombi, kuwa nani kwa sababu nina makovu katika nafsi yangu. Wewe unaingia kwenye anga zangu. Nisikilize. Kuanzia leo ukitoka hapa, nenda kamwambie Mwarabu sitaki uolewe na mimi. Sitaki unioe. Umenisikia wewe? Sasa ole wako kajibebisha, mtumie message. Nimekuambiaje?
Kuanzia leo sitaki kuwa na Mwarabu.
Nasema ongea kwa sauti kubwa. Sema Mwarabu sitaki unioe mimi, kamuoe mzazi mwenzio. Sema.
Mwarabu kuanzia leo nataka uendelee na mzazi mwenzio.
Kuanzia leo mimi na wewe basi. Chini. Juu. Chini. Juu. Garagara chini. Wewe garagara nitakufumua wewe. Wewe. Anyanyuka, nyanyuka hapo. Pita huko. Pumbavu. Shenzi mkubwa. Mnashobokea wanaume ambao walizaa na wanawake zao. Wewe unajua nimetoka naye wapi huyo? Mwanamke nikikuangalia, mwanamke chukuchuku, mwanamke ujai, mwanamke una mifupa. Mshenzi, wewe unanizidi nini wewe? Mwanamke kwenye kitanda cha 6 kwa 6 unashindwa kunema. Uweze kumchukua mzazi wenzangu subutu. Mbona nitatamba na wewe? He, Mwarabu ninakwambia hivi, wala siwezi kukupa hiyo nafasi mbwa wewe.
Tena mama kaniambia akija hapa atanikaanga kama chumvi.
Ah, huo mkwara. Ana uwezo huo yule. Aweza kumkaanga mtoto wa Mwarabu yule amle. Nitamtafuna yeye kwanza yule. Alafu babako mimi wewe haunijui. Enzi zangu mie Mwarabu hivi wanijua, lakini Husna mie wakati nikiwa machachari. Yule mimi ninamstai kwa sababu sasa tulikupata wewe mwanangu, sawa? Namtunzia heshima kwa ajili yako wewe. Sawa eh?
Sawa.
Haya, usijali, mimi nitakuletea mama yako. Yule semeni mwache aishi maisha yake. Cheka kidogo basi mwanangu. Hey, smile. Njoo binti yangu bwana, hauna haja ya kununa. Mnanuna nuna nini? Babako mimi nina furaha. Sawa. Haya, niamkie sasa.
Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu jamani. Kaendelea shughuli zako, kabadilisha nguo za shule hizo. Sio semeni kweli ana akili kweli. Huyu hahusika nini na mambo yangu mimi na wewe semeni. Waniletea uchizi eh? Huyo piga kareti moja huyo. Sasa huyu mzee mwenzangu naye Mturuki wamwambia mtoto wewe waishi Marekani kweli. Wakati wewe wakimbia kimbia wajificha hapa hapa chochoro za hapa hapa mjini. Jamani, tuambie watoto ukweli mzee mwenzangu. We Husna. Ah, mwanangu we bwana. Usio na wasiwasi, mama yako anaolewa hapa na kitachimbika hapa hapa. Hakuna hata wa kuzuia hili swala.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Shikamoo.
Marahaba. Wifi yupo?
Kaenda msikitini sijui.
Tangu lini kaenda msikitini?
Haya, lakini sio kilichonileta. Haya, na wewe vipi?
Nimekuja kusoma kwa mama mdogo.
Ah, kifupi uko hapa hapa na wewe umefika. Haya.
Karibu shoga yangu.
Asante, naona zoezi linaendelea.
Shoga yangu, zoezi linaendelea. Naona leo umekuja na mgeni.
Mturuki, ulikuwa unataka ujue mimi ninakwenda, mimi nishafika sasa safari yangu. Na wewe basi nenda kwa safari yako ambayo ulikuwa unaenda.
Ya mjumbe una hatari. Unajua hizi kozi za marini hizi. Kozi za kwenye maji. Wazee wa kushia na flight. Aro.
Yaani unaona wanaocheza. Mimi nimewaandaa kwa ajili ya shughuli ya Mwarabu.
Wewe mama mjumbe. Hatari, mama mjumbe una hatari na nusu. Eh?
Ndio hivyo.
Bwana, kwanza sikiza. Wana manager?
Kaka hata hatuna meneja.
Basi acha mimi ni wa manager. Nitakuwa manager.
Mambo yenyewe meneja. Hey. Ai, kumbe ndo Mturuki. Siku zote nilikuwa nasikia tu kumbe Mturuki ndo wewe.
Au unasemaje mama mjumbe? Eh.
Mimi nishafika, basi wewe nenda.
Lakini hasa unapatikana baba, mnapatikana baba eh?
Masaa 24 kakangu napatikana. Kwa hiyo mamjumbe huyu ndio Mturuki.
Mturuki ndio huyu.
Mimi nilikuwa simjui. Karibu kakangu, masaa 24 tu. Au nikuachie namba yangu?
Haina shida mama mjumbe, sina manager. Nitaichukua kwa mama mjumbe hapa.
Ah, ina shida kakangu, karibu.
Haya sasa.
Basi sawa, nenda basi.
Aro. Mama mjumbe. Keep in touch.
Makubwa. Shoga yangu.
Umetoka wapi huko? Eh?
Wewe bwana ushaanza kunifuatilia.
So mimi sikufuatilia. Niambie huko umetoka wapi?
Sikiliza bwana, wewe ni mshenga, mshenga wa Mwarabu, sio wa Mturuki. Sio, umenielewa? Acha kunifuatilia. Mimi na wewe ishu zetu kwenye udalali. Sawa? Mambo mengine ila mjomba nilichokutana nacho kwa ndani.
Eh?
Mjomba sio poa.
Humu.
Sio kawaida.
Sasa mbona nizuia?
Mimi ndo nimeona. Wewe unataka kufanya nini? Wewe jiandae, jiandae, unaweza ukapata nikakutuma na mimi kazi nyingine ya ushenga.
Basi na mimi naomba nikashuhudie.
Ah we, tulia. Huko umetoka.
Huko nilipotoka huko. Nimetoka kuonana na mpenzi wangu. Mimi toka 2020 niliweka matawi. Sasa leo unaona mimi hapa nipo kiwewewe natafuta mshenga.
Ngoja nakwambie. Yaani wewe au unachoniambia kama sio za Ludewe. Sawa. Hizo zitakuwa za Ngara. Kama sio Ngara tutatafuta hapa katikati, Njombe Njombe, Kilosa, Kibati huko Tuliani, tutatafuta za wapi. Yaani wewe mwanamke tangu 2020, leo 2025 bado unaita tu goma lako.
Kumbe nyinyi ndio bwana, nyinyi ndio watu nyinyi mkiambiwa tuvumilie, tuvumilie, amvumiliage. Sasa mimi mwenzako nimevumilia toka 2020 na hii 2025. Kwa hiyo matawi yangu yamefanyaje? Yamekuwa. Na hapa nilipo hapa nimeambiwa nitafute mshenga. Kwa hapa mimi nipo kwenye harakati za kufanyaje? Za kutafuta mshenga, ndio maana unaona najilesi yani.
Subiri ngoja. Wewe unajua kwamba asali inatoka Tabora?
Najua.
Sasa Tabora kuna nyuki wanakula maua ya tumbaku. Kuna asali nyingine wale nyuki wanakula tumbaku. Wewe umekula asali ya nyuki wa tumbaku.
Wewe bwana wewe.
Hizo tumbaku.
Wewe bwana mambo haya acha. Mimi hapa nilipo nitafuta mshenga na mshenga wangu sasa hivi atakuwa ni Mwarabu. Nimemaliza.
Wale, sawa kama ndivyo ulivyoamua. Sasa nitafanyaje? Mchengako Mwarabu.
Mimi mshenga Mwarabu. Vipi ile swala la ule Mwarabu koko mlimaliza naye?
Bwana, wewe umesema Mwarabu atakuwa mchengako. Nitakachokwambia naomba uvumilie.
Mimi sijaelewa bwana, wewe niambie.
Wewe umeona mle zimo na ule mkoti wewe unavyoona zimo.
Sijakweli.
Yule Asma yule mtu binamu yake.
Wewe si unajua ule mtoto ule mlangirangi?
Hapo hapo hapo. Unajua ile siku alivyosema ile, angesema mtu mweusi ningekuwa na mashaka. Lakini alivyoniambia mimi ni mweupe, mimi roho yangu ikawa basi imetulia.
Kule mambo yashaisha. Kule kila kitu kiko fresh. Simeelewa, lakini yule mlangirangi binamu yake tu. Yeye kaingia wenge tu. Hamna lolote.
Basi mimi ningepokea sasa, mpaka sasa hivi naona kimya. Basi muda si mrefu tutapokea jibu la harusi, ndio? Mtoto cheupe, yani mtoto cheupe yani. Ndani giza, mtoto mweupe. Nikimpata, aisee, hatari.
Kwa hiyo ndugu yangu kasema na milioni 14.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye milioni 14 kakupa 500,000. Sasa si hiyo 500,000 sio tuiteje? Maana angetoa katikati katikati hapo tungesema advance.
Wewe umerudi tena hapa, umerudi tena.
Hapana Mwarabu, naomba.
Sitaki upuuzi. Wewe wakumbuka hapa mara ya mwisho umeleta dhahama gani hapa kwangu? Wakumbuka hapa mimi nimetanguliwa kiuno kwa ajili yako wewe.